Team ni Jamo, team ni Jamo wewe, team ni Manchester United, the biggest team in the universe. Na nimeapa ya kwamba tukilose game nanyoa hizi dread kaboom, nanyoa zote na baki kiparangoto. In fact, tukilose mnitafute, mkiniona mnikate na makasi.
Yaani Parroti huu unadhani unaweza ambia Militan kitu? Umenyolewa tunywele twako tu fucking. Sasa tunatishia Militan, unamwambia tutamtrace kila area, utamtrace sijui nini nini. Unaweza ambia Mbogi Genje kitu wewe Parroti wewe? Uko no malaya wako Tipsy G. Unadhani kuna kitu mnaweza ambia Militan nyinyi? Acheni ufala maumbwa. Nyinyi mayo, mwezi bishana na Militan, get oppressed siku zote, chikia mafala.
Unaongea na accomplice mwenyewe, mtu bad hapa hivi. We Tipsy G wewe na wewe mwingine sijui ni kaparo ama ni kasuku. Karada hapa hivi. Wacha hizo jokes unaleta. Takata dread moja unawika Kenya mzima. Takukata hizo zote zibaki mbwegze. Wewe utatii. Mambo ya manamili, cheza kimya ama uweke lawama. Sawa. Si ati huwezi weka lawama wewe. Wewe.
Tiparoti alisema nanyoa dread Manchester ikishindwa. Unakuja unamnyoa dread, unamnyoa kama nani buda? Hiyo dread mmekata moja maji. Hiyo mtalipia usiuru.
So walikata dread moja, walikata dread moja.
Unajua dread ni expensive aje.
Ndio hii video sasa.
Anyolewe, anyolewe, anyolewe.
Ngori bro. Wanasemanga toka kwa mneti, wefika kwa ground ulipata wabaya, ulipata wabaya au walikupata. Oh shit.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga.
Cheki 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 cheki.
Fando place nimetoka.
Are we cutting dreadlocks now? Hiyo ndio swali, hiyo ndio swali. Is that our Kenyan version of, is that our version of watu wanashutiana kwa streets? Hii ndio story ina happen huku kwa nini? Kwa grao. Tunakatana na dreads. Nimeona story ka hiyo, so I think we gotta look into this. Nimecheki msee, I think ni msee Mbogi Genje. Look, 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 look. Niliwaambia kitu moja. Niliwaambia kitu moja. Mimi sitakuwa nakaa hapa ati nimeenda nimepractice, nimeenda kutafuta info so that I can tell you. Mi nimeona fununu kama hii. I want us to dive and find this shit for real. Nimeona, I think ni msee Mbogi Genje ndiye amekata Tipsy G. Niliona video kama hiyo. Niliona Tipsy G akiongelea ase walikata, I think walikata best yake dreads. So I'm like, fuck. Is this our New York way of people shooting and shit? Pa pa pa. Hivi ndivyo sahi rap beef ndivyo tunazifanya. So I think let's go to Tipsy G, or we can also Google it. Tipsy G cut dreadlocks. Niliona video fulani huyu msee amekelewa chini anakata dread ni kati. Niliona msee oh, ilikuwa kwa Nairobi Gossip, ilikuwa kwa Nairobi Gossip. Okay, ilikuwa kwa Nairobi Gossip. Nimetry hata kuangalia kwa history yangu sahi sijaipata, so I think and then we'll go deep. Tuone hii video alafu we go find. So I see Tipsy G calls out Militan Mbogi Genje for forcibly cutting Paroti's dreadlocks without consent. Sijui huyu Parroti ni nani? Parroti ni nani? So imeandikwa Arbantone. Tipsy G no Arbantone. Huyu msee anafanya hizi ngoma za TikTok zenye these young generations wanasikiza hizi ngoma zao TikTok vibaya sana. So he's called out Militan Mbogi Genje for ambushing him and his friend Parroti, forcibly cutting Paroti's dreadlocks. So Parroti ni best wa Tipsy G. We are finding this information pamoja, bro. So Parroti had promised to cut his dreadlocks if United, oh fuck, inahusu Europa. Inahusu United na Europa. Oh, okay. So Parroti had promised to cut his dreadlocks if United lost to Tottenham. Manze United ni mamblena. Mimi nimechoka na hii team honestly. Hii team sijui nini shida ya United. Sijui ni mi sijui nyi wasi wa United najua mko na depression. Hii jezi yangu hata nimeivaa juzi nikienda ball. Nilivaa hiyo jezi nikienda kucheza, nikienda Prako hiyo siku. I think so, this was Thursday or Wednesday. The following day huwezi vaa hiyo jezi ngori. Hii team I think ni Bruno tu. Hata waache kusign Cunha. Waache kusign Cunha to deal with our, we deal with our own shit anyway. Sorry for sidetracking. Ni venye nimeona hii story inahusu United. Sikuwa najua hata inafika kuhusu United. What the fuck? So Parroti had to cut his dreads if United lost to Tottenham. Since Tote waliwin, he apologized to the fans today, stating he would rather stop supporting United than shaving his dreadlocks. Hey, msinikujie, msikuje mkate hizi vitu za Duke Dennis, okay? So here's the clip, here's the clip. Ndio hii video, ndio hii video.
Militan Governor, Mbogi Genje. Heshima ndogo utaacha buda, heshima ndogo.
Sasa tutafute hii video, tutafute hii video. Tutafute hiyo video yenyewe yenye anakatwa dreadlocks, tuache kuionea kwa place ingine. Okay, naiona kwa TikTok. Tunatafuta video yenye anakatwa dreadlock. So huu Parroti alikataa kushave dread zake. Okay, to click, to click. Alikataa kushave, alafu sasa wakamkamia. Oh fuck. Okay, tuingie hapo kwa Parroti. Acha tumuone.
Manchester United will lose this game today. I'm gonna cut off my dreadlocks. You will never see me with the dreadlocks again.
Nilikuwa nataka tu kusema jana niliropokwa nikasema Manchester United ikilose nitanyoa dread, na ningependa kuapologize na niombe msamaha wa Kenya mnihurumie. Nilikuwa nimewapatia permission mkiniona mninyoe na makasi ama mkiniona mninyoe, but nataka tu kuomba permission because I think labda nilisema under the influence of duress, nilikuwa stressed na I wasn't thinking straight. So the reason nasema hivyo ni juu nikinyoa hii dreadlocks zangu, there's so much at stake. Kuna vitu mingi sana ndapoteza. For instance, dreadlocks zangu ziko 9 years na zina turn 10 years September, na nilikuwa na plan kufanya birthday ya dreadlocks September. So mi naomba tu msamaha
Oh bro fumbled the bag. Bro anasema ati alipromise hiyo story ya kuwa under the influence. Bra, na. You die with it. You die with it. Ka uliongea kwa mneti, cheki wanakukujia kwa grau. Ka uliongea kwa mneti, ati anasema he was under the influence of drugs. Bro said he would cut his hair, then the following day anaanza kusema ati manze jo, hizi dread zimekaa 9 years. Fuck nigga, tutakupata na tutakunyoa hiyo kichwa. Shit.
because heri niache kusupport Manchester United lakini nisipoteze image yangu, because nikinyoa nitakuwa na kisogo kubwa sana pia. Alafu pia unajua kuna so much at stake, kama for instance Kalondu pia nilikuwa nimempromise, na actually Kalondu amenipiga kaa 1 hour akaniambia, "Parroti, it's either uchoose kati ya Manchester United ama ni choose yeye." So.
Manchester
Acha tuone kama tunaweza pata account ya mse. Parroti. Alafu tuende mali anakatwa dread. Iza, sikuzungushi sana, sikuzungushi sana. Oh, hawamwiti Rastafara, wanamuita Rastafala, wanamuita Rastafala. Oh, ilikuwa live.
it's clear again, again and again and again and again. If Manchester United will lose this game today,
Oh, he did this shit on a live. That's why. Oh, nice, nice. Napenda wase wanapatanga hizi clips. He did this shit on a live. So alifanya shit kwa live, okay?
I'm gonna cut off my dreadlocks. You will never see me with the dreadlocks again. If we lose the game, but remember, this my dreadlocks is 9 years. I'm celebrating 10 years.
Parroti Vunulu, nimeona anaitwa hivyo. Vunulu, Parroti Vunulu. Tutapata TikTok yake na IG yake. Just a second. Sawa, tumepata IG. Relax. Nakupeleka, tuingie nayo. Okay, tumempata, tumepata hizo clips. Tumempata, tumeingia live. Walimkata dreadlock moja.
Good morning my fellow Kenyans, hope mko fit, hope mko poa. It's your boy Parroti Vunulu aka Papa Galo. Na nilikuwa nataka tu kusema jana niliropokwa nikasema Manchester United ikilose nitanyoa dredi, na ningependa kuapologize na niombe msamaha wa Kenya mnihurumie. Nilikuwa nimewapatia permission mkiniona mninyoe na makasi ama mkiniona mninyoe, but.
Oh. Alikuwa ameauthorize wasee, alikuwa ameauthorize watu wafanye hii shit. Mkiniona outside in the streets na Manu and Manu have lost to Tottenham, mnikate na dread. So man, hii story hata inanimaliza cause na feel shit. Mi ni fan wa Manu mwenye nimechoka, nimechoka kila time napewa hopes zinaisha. Hata hii siku ya Europa manze, hiyo siku nikienda ball nilikuwa nimevaa jezi, nimecheza nayo, nimepika, nimepika, nachapa mapasi hivi, lakini sikufunga hiyo day. Hiyo usiku ya Europa, hiyo, cause it was the same night. Najua the following day narudi na hiyo jezi tena. Ngori, huwezi rudi na hiyo jezi. Huwezi rudi na hiyo jezi. Hakukaliki, hakukaliki. So this guy promised to cut his hair if United lost to Europa, and I do understand manze, Tottenham ni timu ya ujinga sana ya kulose. Si umeona, si tumeona jana imechapwa na Brighton 4-1. The last game of the Premier League season.
Tuliwapatia kikombe. So this nigga was caught.
Nataka tu kuomba permission because I think labda nilisema under the influence of duress.
No fucking influence. So under the influence.
Nilikuwa stressed na I wasn't thinking straight.
Ni uliamua, bro.
So the reason nasema hivyo ni juu nikinyoa hii dreadlocks zangu, there's so much at stake. Kuna vitu mingi sana ndapoteza. For instance, dreadlocks zangu ziko 9 years na zina turn 10 years.
Okay, dreadlocks zake ni 9 years, zilikuwa zinaenda 10 years. Unachikia watu wamejam. Watu wamemwambia, bro, we jua tu natembea na makasi kwa mfuko, nikikuona toka mbio. Okay, what hizi threats zilianza online. Hizi threats zilianza online ndio apatwe kwa grao, lakini sasa alipatwa na kina nani? Alipatwa na watu wabaya wanajiita Mbogi Genje. Oh shit. Alafu tuone hii clip sasa.
Militan Governor, Mbogi Genje. Heshima ndogo utaacha buda, heshima ndogo utaacha. Yaani una tu round na Mbogi. Mbogi ya 230 tuko watu wawili una tu round.
So ilikuwa 30v1, ile ya Drake na Kendrick. Ni ile ya Drake na Kendrick alikuwa anasema we already know it's a 20v1, we already know why you went number one. It's clearly because of the boy. Okay? Wanasema ilikuwa 30v1, walifika kwa lobby ni zero, hakuna kubuild, ni zero build na kila mtu na ammo na bullets ni infinite. Bullets ni infinite kwa lobby. So mliroundiwa 30v1 na watu wako kwa streets for real. Manze walisema tokeni kwa mneti kuja kwa streets. What the fuck? Walisema tokeni kwa mneti kujeni kwa streets. Walisema anywhere you can get clapped. Walisema anywhere.
Anywhere, anywhere them boy get catch. On the main road, on the back road, in a shop, on the CCTV when them a buy them phone.
So walimpata.
Tiparoti alisema nanyoa dread Manchester ikishindwa. Unakuja unamnyoa dread, unamnyoa kama nani buda? Hiyo dread mmekata moja maji. Hiyo mtalipia usiuru.
So walikata dread moja.
Unajua dread ni expensive aje.
Ndio hii video sasa.
Anyolewe, anyolewe, anyolewe. Kata, kata. Tulieni, kata.
Ngori bro. Wanasemanga toka kwa mneti, wefika kwa ground ulipata wabaya, au walikupata. Oh shit. Okay, the fact that pia hu msee ni amepost hii video. Nimeona watu wanasema kwa comments, kwani hiyo ngoma next mnaenda kutoa hampati views ama mnaanza kupa juu sometimes this looks like PR stunts. People usually, you guys mnafolingi for hizi shit, mnafikiria oh ni hivi hivi. Ase wanakupanga all the time. So me I hope hawanipangi, mi nachukia kubebwa. Cause ni aje amepost hiyo video kwa nini? Acha tuone kama ni kweli ama wase wanatry kubeba. Hey, so bros rounded. Okay, pia nimeona hii story kwa video ya Umse. Acha nione kama kuna perspective nimesahau. I'm telling you kuna trends. New content creators are coming up. Waendelea ku overthink and you're overqualified. Kuna mse anaitwa Alvoski. Ndiye nimeona actually amefanya hii video nikajua vitu zinaenda sana.
This Kenya alifanya ati ni kusema ati timu ikichapwa anashukisha dredi, lakini alisahau timu ilichapwa na mahali alienda kukaa alisahau akona the Mbogi Genje, the Genjeness, Genje Livity family buda. Na pale kwa Genje Livity msee, tunakuanga na msee mmoja anakuanga pale serious msee, Militan msee.
Militan
So Militan angetaka mtu anatupimisio design hadi unapostiwa na NGC buda, lakini hutaki kutimiza ahadi yako. Kama Bahati mwenyewe alitimiza ahadi na kanyoa, we ni nani?
we ni nani?
We ni nani? We ni nani ati hawezi nyoa? Who are you?
So wanasema Militan ni mtu mbaya sana. Okay, nitamwangalia. Wanasema Militan ni a bad man.
Team ni jamo wewe, team ni Manchester United, the biggest team in the universe, na nimeapa ya kwamba tukilose game na nyoa hizi dread kaboom, na nyoa zote na baki kiparangoto. In fact, tukilose mnitafute, mkiniona mnikate na makasi, popote mtaniona nawapa ruhusa.
Ule jamaa alisema timu yake ikipigwa ananyoa nywele, but kilimramba buda, Kilimramba buda, cause of course timu ilifinywa.
Parroti na Tipsy Gee. Yaani bado Wakenya wajinga they still exist. Yaani bado kuna Wakenya wajinga hii Kenya, acha nikwambie. Yaani Parroti huu unadhani unaweza ambia Militan kitu, umenyolewa tunywele twako tu fucking. Sasa tunatishia Militan, unamwambia tutamtrace kila area, utamtrace sijui nini nini. Unaweza ambia Mbogi Genje kitu wewe Parroti wewe. Uko no malaya wako Tipsy Gee. Kuna dhani kuna kitu mnaweza ambia Militan nyinyi? Acheni ufala maumbwa. Nyinyi mayo, mwezi bishana na Militan, ghetto press siku zote, chikia mafala.
Unaongea na accomplice mwenyewe, mtu bad hapa hivi. We Tipsy Gee we na wewe mwingine sijui ni kaparo ama ni kasuku. Karada hapa hivi. Wacha hizo jokes unaleta. Takata dread moja unawika Kenya mzima. Takukata hizo zote zibaki mbwegze. We utatii. Mambo ya manamili, cheza kimya ama uweke lawama. Sawa. Si ati wezi.
Okay, Alvoski, big shout out to him, guys. Even check this out. Bro, there is a new wave of content creators coming out. Wacha kuoverthink hizo idea zako, okay? Mimi nikiona watu kama hawa, unajua, it just tells me what's happening. Anyway, tuone story inaendelea wapi. Tuone story inaendelea wapi, but hey, this is the Kenyan Chiraq. Mimi nilikuwa nafikiria ni the Kenyan Chiraq as we started this video ati tunaanza kukatana manywele ni kama tunashutiana kwa streets. Pa pa pa. Hey, crazy. Tuone, we'll see what's happening next.